Katika somo la siku ya leo, tutaenda kujifunza makosa 10 yanayokufanya uwe na mauzo mabovu ya bidhaa zako kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mfanyabiashara na imani katika mitandao ya kijamii ambayo inawezekana unaitumia kibiashara, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinajitokeza na hauelewi ni kwa sababu gani unashindwa kuweza kufanya mauzo mazuri kama vile ulivyokuwa unatazamia kuweza kuyafanya katika mitandao ya kijamii. Na mara nyingine inawezekana ukawa unajipa sababu ambazo sio za kweli, na mwisho wa siku zinakukatisha tamaa kuweza kujua nini ambacho unapaswa kuweza kurekebisha ili mwisho wa siku uweze kufanya vizuri haswa katika mitandao ya kijamii ambayo unaitumia kibiashara. Sasa ni imani kwa siku leo, kwa makosa haya 10 ambayo tunaenda kujifunza, utaweza kutambua ni makosa gani ambayo unayafanya na nini ambacho unapaswa kuweza kurekebisha katika mtandao wa kijamii ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya mauzo ya kuridhisha na biashara yako izidi kukua katika viwango ambavyo unavitazamia kuweza kuvifikia. Sababu ya kwanza kabisa ambayo huwa inasababisha wafanyabiashara wengi kushindwa kuweza kufanya mauzo mazuri katika mitandao ya kijamii ni kutokuwa na uelewa wa kutosha juu ya matumizi ya mitandao yao ya kijamii. Au kama ni mfanyabiashara unaweza kusema kwamba hauna uelewa wa kutosha juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Na nikwambie kitu kimoja, kuweza kuwa na akaunti mbalimbali katika mitandao ya kijamii sio sababu ya wewe kuweza kufanya mauzo katika hiyo mitandao ya kijamii. Unaposema unataka niweze kutumia mitandao ya kijamii kwa mambo yangu binafsi, kuna kanuni au kuna sheria ambazo inabidi uweze kuzifuata. Na unaposema kwamba nataka niweze kutumia mitandao ya kijamii kibiashara, ina maana vile vile kuna kanuni ambazo unapaswa kuweza kuzifuata ili uweze kuhakikisha kwamba unafanya mitandao ya kijamii na kwa chanzo kingine cha mauzo katika biashara ambayo unaifanya. Sasa wafanyabiashara wengi tunatumia mitandao ya kijamii lakini hatuitumii kiusahihi kwa sababu hatujajua vitu ambavyo tunapaswa kuweza kuvizingatia ili mitandao ya kijamii iweze kuwa ni part of business na iweze kuletea manufaa makubwa katika biashara ambazo tunazifanya. Kwa upande mwingine, ina maana kabla ya kuweza kuanza kutumia mitandao ya kijamii kibiashara, jitahidi kwanza kuweza kuinvest time au muda wako kuelewa namna mitandao hiyo ya kijamii ambavyo inafanya kazi. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho inabidi uweze kukizingatia. Sababu ya pili ni haujafanya uchunguzi wa kutosha. Unapoingia kwenye mitandao ya kijamii ni lazima uweze kujua kwamba ni kama umeingia katika soko ambalo ungependa kuweza kuuza bidhaa au huduma yako. Sasa hauwezi ukaingia kwenye soko ukataka kuweza kuuza moja kwa moja wakati haujafanya analysis kwa washindani wako, lakini vile vile haujafanya analysis kwa wateja ambao umelenga katika soko ambalo umeweza kulichagua. Sasa asilimia kubwa wafanyabiashara tunapoanza kutumia mitandao ya kijamii kibiashara, huwa tunaenda moja kwa moja kutaka kuweza kuanza kuuza bidhaa au huduma tulizoko nazo kabla ya kuweza kujua namna ambavyo washindani wetu wanafanya kazi katika mitandao au namna ambavyo wateja huwa wanafanya maamuzi katika mitandao husika na wakanunua bidhaa au huduma ambayo wanahitaji. Kwa hiyo ni muhimu kama mfanyabiashara mjasiriamali, baada ya kuweza kufanya selection ya mtandao ambao utatumia katika biashara yako, uweze kufanya uchunguzi kwanza kwa rivals au washindani wako, uangalie wanafanyaje biashara katika huo mtandao husika ambao nao pia unataka kuweza kutumia kwenye biashara yako. Lakini vile vile angalia customers. Customers nikimaanisha angalia tabia za wateja ambao umeweza kuwalenga katika mitandao hiyo ya kijamii. Angalia ni aina gani za content au aina gani za matangazo ambazo zina function vizuri kwa wateja ambao umeweza kuwalenga au umeweza kwa target katika mtandao wa kijamii. Na angalia ni aina gani vile vile ya matangazo ambayo haya function vizuri kwa aina ya wateja ambao umeweza kuwalenga katika soko ambalo umeweza kuchagua kupitia mtandao ambao unataka kuweza kutumia kibiashara. Kuna kitu kimoja pia ambacho unaweza kukitumia katika mtandao wa kijamii kuweza kufanya analysis kwa washindani wako, lakini vile vile kwa wateja wako. Mfano, kwa washindani wako unaweza kutumia principle ya SWOT analysis ambapo ina involve kuweza kuangalia strength ya washindani wako katika soko ambalo katika mtandao wa Bopo ni ipi, lakini vile vile unaweza kuangalia weakness ya matumizi ya washindani wako katika matumizi ya huo mtandao ambao umeweza kuuchagua. Kwa strength na weakness unaweza kutumia kwa kuweza kupima washindani wako strength zao ni zipi katika mitandao ya kijamii, weakness zao ni zipi katika huo mtandao wa kijamii ambao wewe mwenyewe unataka kuweza kuingia na kufanya biashara. Customers, of course, utaangalia tu kwamba customers wana respond vizuri katika posti za namna gani kwa washindani wako, na customer hawarespond kwa uharaka kwa posti za namna gani kwa washindani wako vile vile. Hii itakusaidia kuweza kuja na strategy au social media strategies ambayo itakusaidia kuweza kujua wewe utaingia kwa namna gani au utatumia posti za namna gani ili mwisho wa siku uweze kupata matokeo mazuri kupitia wateja ambao umeweza kuwalenga katika mtandao huo wa kijamii. Namba tatu, unatumia mitandao mingi kwa wakati mmoja.
Kuna kitu ambacho kinavuruga sana wafanyabiashara wengi na mwisho wa siku kinafanya shindwe kupata matokeo mazuri, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengi sana ambao mpaka sasa hivi hawajajua ni mtandao gani ambao unaweza kuwa ni sahihi kwa biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo kabla ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii ni vizuri ukajiuliza aina ya wateja ambao unaweza kulenga katika biashara yako wanapatikana kwenye mtandao gani, au unaweza ukapata kwenye mtandao gani, kwa sababu ni swala la msingi sana. Hii itakusaidia kuweza kujua ni mtandao gani ambao unataka kuweza kuinvest muda wako mwingi kufanyia kazi, kufanya biashara yako ili uweze kupata matokeo mazuri. Lakini ukiwa na mindset ya kuweza kutumia kila aina ya mtandao ambaye unaona mtu anakuambia unaweza kukupatia matokeo mazuri, unaweza kujikuta kwamba unatumia muda mwingi katika mitandao ambayo haitaweza kupatia matokeo mazuri katika biashara yako, haswa kuweza kuuza bidhaa au huduma ambayo unayo. Kwa hiyo ni lazima uweze kufanya vile vile uchunguzi, uangalie mitandao mbalimbali ambayo unadhani inaweza ikafaa katika biashara yako, uangalie mitandao ipi ambayo vile vile inaweza kukupatia matokeo mazuri. Mfano, unaweza kufanya selection ya mitandao mitatu, lakini ukaipangilia kwamba mtandao upi ambao unaupa kipaumbele zaidi kutokana na aina ya biashara ambayo unaifanya. Na hii ni lazima utaconsider, je, aina fulani ya mtandao ina watu ambao nahitaji katika biashara yangu, au inaweza ikapata watu ambao nahitaji katika biashara yangu. Kwa hiyo mtandao wa kwanza kabisa ambao utauchagua, make sure ni mtandao ambao umeona una nafasi kubwa kuweza kupatia watu ambao unahitaji katika mtandao, katika biashara yako. Namba 4, vile vile kosa lingine ni unauza sana bidhaa zaidi ya kuuza mabadiliko na fursa kwa wateja wako. Hili ni kosa lingine ambalo wafanyabiashara wengi huwa wanalifanya kwenye mitandao ya kijamii. Na naanza kasema ndo sababu ambayo 80% ya wafanyabiashara wanashindwa kuweza kupata matokeo mazuri hasa ya kuweza kuuza bidhaa au huduma zao. Nilishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma nikasema kwamba wanachokinunua wateja wako sio bidhaa wala huduma yako. Unaona, wanachonunua wateja wako sio bidhaa au huduma yako. Na kuna kauli moja ambayo huwa napenda kuitumia katika madarasa ambayo na conduct wanafunzi wangu, huwa nawaambia kwamba mteja huwa ananunua kile ambacho hakionekani kwa kile ambacho kinaonekana. Na hii ni kwa sababu tunasema kwamba mteja anachokiangalia katika bidhaa yako ni ile end result, kwamba je, bidhaa yako nitakavyoenda kuiconsume au kuitumia inaweza ikanisaidia mimi kuweza kupata matokeo ambayo natarajia kuweza kuyapata. Unaona, kwa mteja anapokuja kwenye biashara yako, anachokiangalia sio bidhaa kama unavyoona kama ni bidhaa. Anachokiangalia ni matokeo ya mwisho baada ya kuweza kutumia bidhaa ambayo utamuuzia. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii, endapo unataka kuweza kuuza kwa urahisi na upate matokeo makubwa zaidi, make sure unavyoiongelea bidhaa yako, haiongelei bidhaa kama bidhaa yako, lakini ongelea benefit ya bidhaa kwa wateja wako watakaofanya consumption. Unaona kwamba zungumzia matokeo ya mwisho ambayo mteja wako atayapata kupitia bidhaa ambayo utamuuzia. Hiyo itakusaidia kwa asilimia kubwa kuweza kumshawishi mteja kwa wepesi kununua bidhaa ambayo ni unamuuzia. Namba 5, unataka kuuza kwa kila mmoja kwenye mitandao ya kijamii. Mfano, nimechagua mtandao wa Instagram kuweza kufanya biashara. Mtandao wa Instagram una zaidi ya watu bilioni moja point, nadhani point moja kama sijakosea. Na concept ambayo au unasema mitazamo ya wafanyabiashara wengi huwa ni kwamba anataka kuweza kuuza kwa kila mmoja leo katika mtandao wa Instagram, kitu ambacho ni makosa sana. Hauwezi ukafanya hivyo. Na unapotaka kuweza kuuza kwa kila mmoja, ni unafanya bidhaa yako ionekane sio kwa ajili ya wale ambao inawezekana ni kwa ajili ya bidhaa yako. Naomba nirudie hapa. Unapoingia katika mtandao wa kijamii, mfano nimechagua Instagram, na posti zako nyingi ambazo unaziweka au matangazo yako mengi ambayo unaposti yatakavyokuwa yanaonyesha ni kwamba ni kwa ajili ya kila mmoja mwenye fedha ya kununua ile bidhaa yako, automatically hata wale ambao ni wanaweza kuwa ni kwa ajili ya bidhaa yako au ambao wanaweza kuwa ni mahususi kwa ajili ya bidhaa yako, wanaweza kuwa wanajiona sio kwa ajili ya bidhaa yako. Wasinunue wala usitake any kind of action ya kuweza kupurchase kile ambacho ni unawauzia. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kwamba hakikisha katika mtandao wa kijamii unapouza bidhaa yako uweze kuwa specific kwamba hiyo bidhaa yako ni kwa ajili ya kina nani na ambao wanataka matokeo ya namna gani katika maisha yao baada ya kuweza kuconsume kile ambacho ni unawauzia. Hiyo itakusaidia kuweza kupata matokeo mazuri ya kuuza bidhaa yako. Namba 6, umejiweka kwenye mitandao ya kijamii kama mfanyabiashara na sio mtatuzi wa matatizo. Bidhaa yote ile ambayo utasema unaiuza ni lazima uweze kuelewa kwamba unatatua tatizo fulani. Yaani bidhaa yote ile, wewe kama mfanyabiashara, chochote kile ambacho unakiuza ni lazima uweze kuelewa kwamba kipo pale kwa ajili ya kuweza kusolve a certain problem kwa wale target audience wako. Na vile vile lazima uweze kuelewa katika saikolojia ya mteja ni kwamba mteja wako anapoenda sokoni ni haendi kutafuta bidhaa tu kama bidhaa. Unaona? Haendi kutafuta tu huduma kama huduma. Anachoenda kukitafuta cha kwanza kabisa, anaenda kutafuta mtu ambaye ni atakuwa mtatuzi wa matatizo aliyokuwa nayo. Na ndio maana nisema kuna article moja ambayo nishawahi kuandika nikasema kwamba Mteja kabla ya kuweza kununua bidhaa yako, kwanza anakununua wewe. Inawezekana ikawa ni appearance yako, inawezekana ni namna ambavyo unaongea naye. Huwa ananunua hivyo vitu kwanza kabla ya kuweza kununua kile ambacho unakiuza. Sasa katika biashara ni vizuri ukaweza kujua kama mtaalamu, ni vizuri ukajua kama mshauri, ni vizuri ukajua kama mwalimu, ni vizuri ukajua kama rafiki. Hii kitu itakusaidia mteja kuweza kuona kwamba wewe unaweza kumsaidia kwenye kusolve matatizo ambayo anayo. It doesn't matter vile vile hata katika uandishi wa matangazo ya kuweza kuuza bidhaa yako, ni lazima uweze kujionyesha katika sehemu hizo zote nne: mwalimu, rafiki, mshauri na mtaalamu. Hiyo vitu utakavyokuwa unavionyesha katika uandishi wa nakala zako, unasema zile sales copy zako, itakupa credit au itatengeneza credibility kwa mteja kuweza kuconsider au kupa kipaumbele cha kuweza kumsaidia kutatua matatizo ambayo inawezekana anayo. Usijue kama mfanyabiashara. Mtu ambaye anajua kama mfanyabiashara ni mtu ambaye ukiangalia katika mitandao ya kijamii 95% ya chochote kile ambacho anakifanya ni kwa ajili ya kuweza kuuza. Simaanishi kwamba ni vibaya kuweza kuuza, ni vizuri. Lakini ukijionyesha sana kwamba upo kwa ajili ya kuweza kuuza kuuza kuuza, automatically unamfanya mteja kushindwa kuweza kuconsider au kuweza kupa credit za kwamba unaweza ukafaa kumsaidia kutatua matatizo aliyoko nayo. Kwa hiyo jionyeshe kama mtaalamu katika position hizo nne, au jionyeshe kama mtatuzi katika maeneo hayo manne, kama mwalimu, rafiki, mtaalamu, lakini vile vile na mshauri. Namba 7, una uandishi mbovu wa matangazo katika mtandao wako. Haya ni makosa ambayo mimi naweza kusema zaidi ya wafanyabiashara 95 wanafanya, na ni kitu ambacho wengi hawajajishtukia wala hawajaona kwamba watakaweza kujirekebisha. Wafanyabiashara wengi ni wabovu sana kwenye kuandika matangazo na hawana format sahihi ambayo itawasaidia kuweza kuandika matangazo yanaweza kuwashawishi watu au kuweza kuwa influence watu kufanya maamuzi ya kuweza kununua kile ambacho nakiuza. Na hii ni kwa sababu unakuta mtu anadhani kwamba nikiposti picha na nikaweka labda maelezo yanayohusiana na bidhaa, itakuwa nimemaliza kazi, naweza ikamshawishi kuweza kununua. Lakini kumbe uandishi wa matangazo kwa lengo la kuweza kuuza bidhaa au huduma katika mitandao ya kijamii is more than that. Ni zaidi ya hicho ambacho unakidhani. Na ndio maana ukiangalia sisi kwenye kozi yetu ya copywriting skills, kuna moja kati ya formula ambayo nilifundisha inaitwa HBC. Na ni moja kati ya formula ambayo inakupa format nzuri ya kuweza kudraft tangazo ambalo linaweza kukusaidia kuandika tangazo litakaloweza kumshawishi msomaji kufanya maamuzi ya kuweza kununua kile ambacho unakiuza. Kwa hiyo as a business person katika mitandao ya kijamii usiandike tu vitu ili mradi. Jitahidi kuweza kutafuta format yako ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kuwashawishi wale walengwa wako kununua kile ambacho unakiuza, kwa sababu at the end of the day matangazo sio kwa ajili ya kila mmoja. Matangazo ambayo unaandika na kuletea matokeo mazuri ni yale ambayo unatazamia wale target audience wako. Hautazamii kila mmoja, unatazamia wale target audience wako kutokana na namna ambavyo ulifanya research na kuweza kuelewa namna unafanya maamuzi ya kununua bidhaa au huduma katika soko ambalo umeweza kuchagua au katika mtandao ambao umeweza kuselect kuuza bidhaa au huduma yako. Namba 8, hauna connection na waumini wako katika mtandao wako wa kijamii. Tunasema kwamba there is no conversion without connection. Yaani katika chochote kile ambacho unafanya katika mtandao wa kijamii, kama haukutengeneza connection, ni ngumu kuweza kuuza au ni ngumu kuweza kumconvert huyu muumini wako aweze kuwa ni mteja katika biashara yako. Na ndio maana most of the time tunasema kwamba katika mitandao ya kijamii unapojua kama expert, ina maana ni unakuwa ni beyond the normal standard, kwamba unapoanza kutengeneza connection katika mitandao ya kijamii ni lazima uwe katika position ya kama mwalimu na rafiki, mshauri na mtaalamu. Ndio maana tunasema mara ya kwanza ili uweze kutengeneza connection, provide value. Elimisha watu kwa kutengeneza content ambazo for free lakini zenye value. Simaanishi kwamba utengeneze content katika sekta uliopo na content ambayo haina value yoyote ile. No. Ili uweze kutengeneza connection kwanza ambayo itakusaidia kuweza kuconvert wale waumini katika mtandao wa kijamii. Provide free value. Unaona? Provide free value ambayo taratibu itatengeneza credibility kwa wateja wako, ita build trust vile vile kwa waumini wako, na mwisho wa siku atafanya maamuzi ya kuweza kununua kile ambacho unakiuza katika biashara yako. Na hii principle vile vile unaweza kuitumia katika majukwaa ambayo unatengeneza. Inawezekana ikawa ni magrupu ya WhatsApp, inawezekana ikawa ni magrupu ya Facebook, inawezekana ikawa ni magrupu ya Telegram. Tunasema kwamba the same applies kwamba there is no conversion, yani kwamba hauwezi kumbadilisha yule muumini kuweza kuwa mteja kama hakuna connection yoyote ile ambayo umeweza kuitengeneza. Kwa hiyo invest kwa asilimia kubwa kuweza kutengeneza connection kwa kutengeneza content ambazo kwanza zina provide value, lakini zina demand wale waumini wako kuweza kuengage na wewe au kuweza kubadilishana mawazo na wewe ambaye itasababisha kutengeneza connection na wewe au na biashara yako, na mwisho wa siku inapokuja katika swala la kuweza kununua bidhaa yako isiwe mtu akaona kwamba ni kama anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. 9, unatumia lugha ngumu kwa waumini wako kukuelewa kwa wepesi. Katika mitandao ya kijamii, kitu kingine ambacho nadhani watu wanashindwa kuweza kukielewa ni kwamba kuna wafanyabiashara ambao Huwa hawazingatii kwa kuangalia kwamba naweza nikatumia maneno gani au lugha gani ambayo target audience wangu wanaweza wakanielewa au wanaweza wakanielewa kwa urahisi. Unakuta mtu biashara ambayo anaifanya ni amelenga Watanzania. Na tukiangalia Watanzania wengi sio kwamba wanajua Kiingereza, lakini bado unaenda unatumia lugha ya Kiingereza. Sawa, inawezekana labda una target watu wa aina fulani, lakini je, lugha ambayo unaitumia kwa wale target audience ambao umeweza kuwalenga ni lugha ambayo inaweza ikaeleweka kwa urahisi? Na je, katika lugha ambayo unaitumia ni rahisi mtu kuweza kuprocess na kuelewa kile ambacho unaweza unamuelekeza? Kwa jitahidi, kama lengo lako ni kuweza kuuza vizuri katika mtandao wa kijamii, tumia lugha ambayo idadi kubwa ya wale target audience wako wanaweza kukuelewa kwa urahisi na kufanya kile ambacho utakuwa unawaelekeza. Usitumie lugha ambayo ni ngumu, usitumie lugha ambayo tuseme kwamba itakuonyesha tu kwamba wewe ni mtaalamu. Kwa sababu kuna aina mbili za watu ambao wanatengeneza, aina mbili ya watu ambao wanatengeneza content. Kuna watu ambao wanatengeneza content kwa lengo la kuweza kujionyesha kwamba wao wanajua, na kuna watu ambao wanatengeneza content kwa lengo la kuweza kuelimisha watu au kuweza kuonyesha watu kwamba anaweza kuwasaidia. Sasa usiwe ni mtu wa kutengeneza content kwa ajili ya kuweza kujionyesha kwamba wewe unajua au wewe ni una misamiati mingi. No. Tengeneza content kwa kuweza kujionyesha kwamba unaweza ukawasaidia watu. Yaani mtu anaweza kukuelewa kabisa kwamba upo kwa ajili ya kuweza kumsaidia kutokana na changamoto au matatizo aliyokuwa nayo. Tumia lugha nyepesi ambayo mtu atakuelewa na ataprocess zile information zao kwa wepesi zaidi. Usitumie lugha ngumu. Tumia lugha ambayo ni ya kawaida tu watu waweze kuelewa. Hii itakusaidia kwa asilimia kubwa watu kuweza ku take action kununua kile ambacho unauza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kuweza kununua kitu ambacho bado hajakielewa au haelewi umuhimu wake ni upi katika maisha yake. Unapotumia lugha nyepesi mtu kuweza kuelewa, inakuwa ni rahisi kuweza kuprocess information yako na kurespond kwa uharaka kutokana na kile ambacho unaambia kwenye call to action yako. Utumiaji wa lugha ngumu pia ni kitu kingine ambacho kinachochea au ni kosa lingine ambalo linafanya wafanyabiashara wengi wanashindwa kuweza kufanya mauzo mazuri katika biashara zao, hasa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu watumie misamiati ambayo ni migumu au lugha ambayo walengo wao inakuwa ni ngumu kuweza kuiprocess na kurespond kwa uharaka. Kosa lingine la 10 ni profile yako haitengenezi thamani yoyote kwa wateja wako. Katika mitandao ya kijamii, mfano kwenye Instagram, kwenye vile vile kwenye Facebook au kwenye LinkedIn, kuna sehemu ambayo inakuelezea wewe au inaelezea biashara yako. Sasa ukifanya research, ukiangalia kwa wafanyabiashara wengi, mfano ukiangalia kwenye Instagram, wafanyabiashara wengi hawajui namna kuweza kuset zile profile zao zikionekana zina benefit kwa ajili ya wale target audience wao. Mara nyingi asilimia kubwa wafanyabiashara wengi wameziseti profile kwa kuweza kujisifia wao au kwa kuweza kuonesha, yani kwa kusema kwamba ni kama tunasema mimi ni mimi au mimi najua kitu fulani. Nyingi zinakuwa ziko vile, lakini kumbe most of the time unaposema kwamba nataka unaweza kutumia mtandao wa kijamii kibiashara, tayari ile profile yako haitaki kuweza kuwa ni kwa ajili yako, lakini ile profile yako inataka iweze kujionyesha ni kwa ajili ya wateja wako, au profile yako iweze kuonyesha kwamba wewe unaweza kuwa ni daraja la sehemu fulani au la changamoto au tatizo fulani kwa wateja wako. Sasa ni wachache sana ambao huwa wanaweza wakaset hiyo profile vizuri na mteja anapoingia na kuweza kuiangalia akasema kwamba huyu mtu anaweza kanifaa mimi kutokana na changamoto au tatizo nililo nayo, au huyu mtu anaweza kanifaa mimi kutokana na uhitaji nilio nayo. Kwa hiyo unapoingia kwa mtandao wa kijamii na unataka kuweza kunufaika nao kibiashara, make sure una profile vizuri na uweze kujionyesha kwamba kuna benefit fulani, au mtu atakavyokufollow au mtu atakavyoanza kufuatilia aweze kuona kwamba huyu mtu atanifaa kutokana na changamoto, matatizo au uhitaji niliyoko nayo. Your profile is not about you. Your profile is for your customer. Sababu profile ndio ambayo muumini katika mtandao wa kijamii anaotumia kuweza kuona kwamba je, huyu mtu ni follow au ni simfollow? Huyu mtu ni rafiki yake au ni sio rafiki yake? Huyu mtu nifanyie biashara au nisifanye biashara? Ukikosea kwenye profile, basi utafeli kuweza kupata waumini wengi, kuongeza waumini wengi, utafeli kuweza kupata wateja wengi katika mtandao wa kijamii. Kwa sababu profile ndicho ambacho naweza kusema kwamba ni mtu huwa anasoma kwa kuangalia kwamba je, anaweza au unaweza ukafaa katika maisha yake kutokana na changamoto matatizo aliyokuwa nayo au hauwezi ukafaa. Na hii ndio utaangalia kuna watu wengi sana ambao wanalalamika kwamba mimi sipati, mbona sioni kuongeza wafuasi katika mtandao wa kijamii licha kufanya matangazo ya kulipia kwa mtandao wa Instagram na Facebook. Haupati wadau kwa sababu profile yako haijakaa kuweza kumfanya mtu kuweza kuona kwamba una umuhimu kwenye maisha yake. Profile yako imekaa kibinafsi sana kuweza kuelezea wewe, kuweza kuelezea biashara yako sana. Kwa hiyo inabidi uweze kujirekebisha, uiset vizuri na iweze kuonesha kwamba kuna kitu fulani ambacho mtu akikufuata au mtu akikufuatilia atanufaika nacho. Na hii nadhani nimefundisha kwenye package yetu ya digital marketing, ambayo nimefundisha kwa undani zaidi namna ya kuweza kuset profile, kwa sababu profile yako nimesema ni lazima iweze kujibu wewe ni nani. Unaona, lazima iweze kujibu wewe ni nani. Alafu unawasaidia wakina nani kusolve tatizo gani.
Wewe ni nani, unawasaidia kina nani, kusolve matatizo gani? Hiyo ni lazima kwenye profile yako iweze kujionyesha. Na vile vile kwenye profile yako lazima kuweze kuwa na call to action. Sawa, mtu ameshasoma profile yako, then what next? Ndio maana kuna sehemu ambayo ya website, mfano kwenye Instagram kuna sehemu ya profile ambayo hiyo ndio sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya mtu baada ya kusoma profile yako, kuna sehemu ambayo utaiset kwenye bio yako itamdirect mtu aweze kutake action katika website yako au kwenye link ambayo umeweza kuweka kwenye sehemu ya website yako. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo unaweza ukafundishwa na ukavielewa vizuri zaidi. Mimi naomba niishie hapo, na ikiwa na wewe unafanya yale makosa ambayo nimeweza kuyaorodhesha na unataka kuweza kuyarudia kwa mwaka 2021, usiache kuweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizi ambazo nimeweza kupa hapa chini, ili tukaweza kujua namna ya kuweza kusaidiana kutokana na biashara ambazo unaifanya au ambazo unazifanya katika mtandao wa kijamii. Mungu atakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.